Yo, mzigo kwanza unatuonesha katikati ya jiji la raha kwenye hii moja ya baa ambapo kuna hao wamba ambao hapa town wamekuwa wanaogopeka kinoma na wamekuwa na kawaida ya kuja hapa na kuleta ubabe, vurugu, unajua zile. Na kila siku wakija wamekuwa wakidemand hela na kuwasumbua watu hapa kwa kile ambacho wao wanaamini kwamba ni makontawa. Lakini siku mbaya kazini kwao hii leo wako hawa washikaji wengine ambao muda wote walikuwa wanausoma tu mchezo, na hata baada ya wao kumaliza kupora kutaka kusepa, wamba wakawazuia. Wow. Sasa as I told you, hawa kikawaida wanaogopewa eneo hili kinoma na hawajawahi sogelewa na mtu yoyote yule. Sasa leo wakashangaa kuona hawa ni akina nani na wanajiamini kwa kitu gani kile. Sasa huku na kule pia hiki chuma ikawa kimewanzishia noma bana, akiwa demand warudishie fedha walizochukua pale kwenye counter. Noma na noma nao pia wakawa wametaka noma, lakini kile chuma kingine pembeni pia ikawa kimewatolea bomba. So ikabidi wawe wapole tu, wakadrop hela walizochukua pale, wakasepa na mwamba akazichukua na kurudisha counter. Japo dada akamwambia huyu mwamba kwamba hii itakuwa noma, ujue hawa watu watarudi tu, lakini naye pia akasema atarudi pia kama wao wakirudi pia na tamalizana nao. Yo, mzigo mbona kama unazidi kuwa mtamu hivi. Sasa hili soo kwa wale watu walikuwa limeishia pale ujue. Wale wazee wakalifata lilipogara wale wamba, kisha wakaiharibu vibaya vibaya, na wao ndo makontawa hapa, utawaambia nini sasa? Hao wakawa wamesepa. Lakini sasa wale wamba walipotoka nje na ukuta, kile kisanga cha kuharibiwa ndenga lao, ndo hapo sasa pia na wao wakaona hawa wanataka show ujue, na show ianze. So wakaingia straight usiku ule mtaani kuwasaka wale majamaa. Patamu hapo. Huku na kule haikuchukua muda, vyuma vikawa vimekutana bana. Upande kiduku show show, upande champez one more time. Sogea nisogee katikati. Sasa kosa la washikaji si wakamchukulia poa aisee, ile kumgusa tu. Sasa wasichojua watu wa eneo hili ni kwamba hawa washikaji wapya mtaani walikuwa ni maaskari wa misitu, na alikuwa ni moja ya maaskari ambao walikuwa wako vizuri kinoma. Kazi yao ilikuwa inahakikisha kwamba misitu haitumiki vibaya au kuathiriwa na shughuli zozote zile za kibinadamu eneo hili. Na huyu anaitwa Afande Nungu, yeye alikuwa ni mpole kiasi, hata kwenye kutoa elimu kuhusu misitu yeye alikuwa anapenda sana kuongea na raia na kuelezea nini athari na nini ubaya wa ukata miti. Lakini kichuma huku kinaitwa Boko, chenyewe akinaga stori mingi ujue, tia ugoko wawe kinondo. Na ndo wawili hawa ugomvi wao mkubwa mara zote, kwa sababu huyu anataka watu wapewe elimu kwa utaratibu, huku huyu anaamini kwamba watu hawaelewi kwa sera tu za kimaneno maneno, na muda wote wamekuwa wakikosea misitu kwa kukatakata tu miti, na yeye sasa anaamini hawa raia wakizingua ni kuwatia tu bomba. Sasa kimsingi uwepo wa Nungu na Boko kwenye eneo hili lilikuwa ni threat kubwa kwa baadhi ya watu, ikiwemo wale ambao walizinguana nao kule baa. Wale wako chini ya huyu mwamba wa kuitwa Knox the Baddest, ambaye yeye alikuwa anahodhi kikundi cha kihalifu ambacho kimekuwa kinaingia mtaani kuchukua ushuru kwa raia kinyume cha sheria pia. Sasa ujio wa askari hawa kikawa kimetingisha shughuli zao chama la Knox na wenzake, na ndio hapo sasa Knox akawa ametaka kujua ni akina nani wale watu, na since huyu mwamba amekuwa anashirikiana hadi na maaskari wa eneo hili, akavuta waya moja kwa Afande Maneno na akamtaka washughulikie askari wale wapya mtaani ambao wamekuwa wanazingua kwenye banga zao. So Afande Maneno chapa akawa amewatimbia wale wazee na kuwaonya kuhusu kuingilia mifumo ambayo wao wamejiwekea kwenye eneo hilo. Lakini kama kawaida, bora Afande Nungu ambaye huyu mara zote amekuwa ni mpole, lakini Boko ujue ni kiburi aise, na akamwambia Family Lie hawezi kuacha wananchi watishiwe na kuteseka kwa kuogopa tu watu wale ambao yeye anaweza kuamudu na kudili nao. So nao ikawa vita, na ndio hivyo Afande Maneno akawa ameishiwa maneno, akawaonya na kuwakaribisha tena kwenye ardhi isiyo na shukurani kwa watenda mema kwenye eneo hilo. Upande wa pili pia Knox na vijana wake wakajua wanakopatikana vyuma vile, na akaamuru vijana wake kuwatimbia huko mtaani na kuwashikisha adabu kwa sababu wamekuwa wanawakosea wao kwenye mbanga zao. Upande wa pili pia Nungu na Nondo pia walikuwa wakijiandaa all day night, wakijua muda wowote ule wana wanawatibia. Sasa itakuwaje? Itaishaje? Kitawakaje? Wataponaje? Damu itamwagikaje? Macho kwa TV kuweza kutazama.
So mzigo unaitwa Mali. Hii ni series na tayari episodi 3 zimeshapanda kupitia YouTube channel ya Action Plus Movies, na labda kama ulikuwa uko twisted kidogo, hii sio series ya movie labda ya Nigeria au labda ya Marekani. No, no, no. Hii ni movie kutoka hapa hapa ardhi ya Samia Suluhu Hassan, Tanzania ujue, na hapo tu kutoka Green City mkoani Mbeya. So ni Mali series, unaweza pia ukaipata kupitia Action Plus Movies pale kwenye YouTube channel yao na ukaweza kumalizana nayo.